Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza kokote kule, leo haya mambo yanaenda kupata kirahisi. Cha kwanza, kubarikiwa. Cha pili, kulindwa. Cha tatu, kuangaziwa nuru ya uso wa Mungu kwenye maisha yako. Cha nne, kukufadhili. Cha tano, kuinua uso wake Mungu kwenye maisha yako. Cha sita, kukupa amani. Nataka nikupe uhakika hayo yote uliyoyasikia ndo yameshatendeka kirahisi kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Hesabu 6:24-26 anasema hivi kwamba Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu leo, Mungu ameshajua kitu gani unahitaji na unatamani kwenye maisha yako. Umekosa amani kwa muda mrefu, umekosa mfadhili kwa muda mrefu, umekosa nuru kwenye maisha yako kwa muda mrefu, umekosa baraka kwa muda mrefu, umekosa ulinzi kwa muda mrefu. Maisha yako hapa duniani hujaumbika kuteseka na kuyakosa hayo. Maisha yako hapa duniani umeumbika kuinuliwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Maisha yako hapa duniani umeumbika kubadili historia ya maisha yako na kuwa mtu ambaye utastawi na kufika mbali. Leo Mungu atakubariki kuliko kawaida, atakulinda kuliko kawaida, atakufadhili kuliko kawaida, atawatuma watu wa kufadhili kwa lazima. Maadui zako wataanza kufadhili wenyewe, watu wabaya wataanza kukubariki wenyewe. Nataka nikupe uhakika, amani uliyokosa ndani ya nyumba yako itaanza kurejea leo. Amani uliyoikosa kwa watoto wako itaanza kukurejea leo. Amani uliyokosa kwenye biashara yako na kwenye hatima ya maisha yako itaanza kuja kuanzia dakika hii. Ninachokiona kwenye maisha yako, naona mabadiliko yakianza kutokea kuanzia ndani ya moyo wako. Naona moyo wako ukipona, naona moyo wako ukipata amani, naona nguvu ya kimungu ikianza kusambaa kwenye mifupa yako, kwenye mishipa yako. Ulikuwa uwezi ukatembea, leo utaanza kutembea. Ulikuwa huna nguvu ya uzao, utaanza kupata uzao kirahisi. Ulikuwa umefikia hatua umekata tamaa, umechoka. Naona mawazo yako yalikuwa yanajihukumu. Naona fikra zako zilikuwa zinajihukumu. Naona ulikuwa unaishi kwa majuto. Naona watu wamekugeuka, wafanyabiashara wamekugeuka, wafanyakazi wamekugeuka, ndugu zako hata wa ndani ya nyumba yako wamekugeuka, wengine hata watoto wako wamekugeuka. Lakini leo nataka amani imesharejea, ukuu wa Mungu umesharejea. Utakuwa na kibali kila mahali, utafanikiwa kila mahali, utastawi kila mahali. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu, ninachokiona dakika hii, mimi naona kitu cha tofauti kwenye maisha. Anza kubadili jinsi unavyojiona. Anza kubadili kitu ulichokuwa unakiona. Ulikuwa unaona hasara, anza kuona faida. Ulikuwa unaona mateso, anza kuona amani. Ulikuwa unaona kukataliwa, anza kuona kibali. Ulikuwa unaona kuteseka, kuumia, kuhangaika, anza kuona ushindi, kibali na mafanikio. Ninachokiona kwenye maisha yako ni tofauti kabisa na kile unachokuwa unadhania. Leo maisha yako yamerejeshwa, maisha ya amani, mafanikio, kustawi, kuwa nyota, kuwa baraka na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kuanzia leo nakupa uhakika, ndani ya hizi siku tatu, ndugu yangu, lazima utatoa ushuhuda. Mungu ameshafanya jambo kwenye maisha, usiogope. Nataka nikupe uhakika, hili ni neno la Mungu, lisimamie, usiogope. Nakupa uhakika, nimeshafanya jambo kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.